Makuu ya Simba Sports Club.
Mia zote mbili.
Tumekuja kukusanya maoni ya washabiki wao kuelekea mechi yao ya shirikisho kati ya Simba na Spain.
Karibu.
Karibuni, tuko na washabiki watasema mtazamo wao kuelekea mechi hiyo.
Kuna bluu, nyekundu, nyeupe, zote original
Je, inaweza ikawa ni zawadi kwa Simba Sports Club kwa washabiki wao, zawadi ya mwaka mpya na Christmas ama la, ama mambo yatakuwa tofauti?
Nikupe size gani? X2 hapo hapo hiyo nani?
Karibu tusikie. Tupo na Mlete Mzungu ataenda kuelezea mechi ya Simba itayochezwa kesho kutwa, kuona nini mtazamo wake na fikra yake. Anafikiria Simba inaweza ikaenda kuibuka kidedea ama inaweza kwenda kupoteza hiyo mechi kiujumla. Karibu bwana Mlete Mzungu.
Kwa yote ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Hasani, kwa jina maarufu naitwa Lete Mzungu, mwanachama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama mimi mwanachama na sisi wanachama wa Simba Sports Club, yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba mechi yetu ya Jumapili tuibuke kidedea kutokana na wachezaji wetu, timu yetu vizuri, tumesajili wachezaji wapya na tumejitafuta sasa hivi tumejipata. Tunashukuru Mungu. Tumecheza mchezo wa kwanza klabu pale uwanja wa Mkapa tulishinda. Mchezo wa pili tumeenda ugenini tumefungwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunarudi nyumbani siku ya Jumapili na imani, yani iwe isiwe, sababu uongozi wetu pamoja na wachezaji wetu wanahitaji wao point tatu na sisi tunahitaji point tatu. Hilo lipo, nafikiri linawezekana. Point tatu tutapata na timu ina morali kubwa kabisa, mpaka sisi washabiki tuna morali pamoja na wanachama.
Mchango wa Kamara kwa muda mfupi ambao ameingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club unavyoona ni mkubwa kwa kiasi gani?
Usajili wetu bora wa kwanza katika Simba Sports Club ni golikipa Kamara, sababu kile lile ni tatizo ambalo lilikuwa sugu ndani ya miaka mitatu. Nafikiri uongozi wetu umeliona hilo, wamelitatua. Sasa hivi Simba tunapeta. Kufungwa ni hali ya mchezo, golikipa wote katika dunia hii anafungwa. Kwa hiyo kufungwa kwa Kamara, makosa madogo madogo, kocha wa magolikipa atafanyia kazi, ataendelea. Na sisi tunahitaji kabisa Kamara mwaka huu atatupa ubingwa na kombe la shirikisho tutachukua ubingwa, wala hatuna tatizo hilo.
Kagoma amerejea kwenye kikosi baada ya kutoka injury. Unaiona wapi nafasi yake kama wakimtumia kwenye mechi ya Jumapili, anaweza kaenda kutoa mchango mkubwa na kuisupport timu kufikia matokeo?
Kagoma ni mchezaji mzuri na ndio maana hata benchi la ufundi la Simba walimuona na anajua nafasi yake anaocheza, mchezaji wa Kitanzania na mpira anaujua na atatusaidia sio kwenye mashindano haya tu ya klabu bingwa, mpaka ligi kuu. Kagoma tunamtegemea na ni mchezaji mzuri. Sisi kupata injury kwake tulikuwa kidogo tumesheki, lakini karudi, tunafurahi. Jumapili kama Mungu akijalia, akiamka vizuri, kocha akimpanga atayafanyia kazi maelekezo atofanywa na kocha. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi naye Kagoma.
Kwa kiujumla, tuna imani tunaenda kupata matokeo chanya siku ya Jumapili kwenye mechi yetu ya shirikisho.
Ila natoa ilani katika kocha wetu pamoja na wachezaji wasidharau hii timu iliyokuja, sababu imepoteza mechi mbili, imepoteza nyumbani, imepoteza ugenini. Wao ndo watu wa kwanza kuingia jiji la Dar es Salaam, wamekuja mapema sana. Kwa hiyo sio tunakwenda tu kichwa kichwa kama unavyojua, inatakiwa twende miguu yote miwili, tusiwadharau wale jamaa, tucheze mpira wa nguvu, tucheze kwa kushambulia, kwa kushtukiza, tupate magoli haraka haraka, tuwafunge kama goli mbili tatu, afu tujilaksi, basi tuchukue point tatu, lakini sio twende bila kuwaheshimu. Ni lazima tuwaheshimu wa jamaa.
Bwana Mlete Mzungu, tuiangazie Da Young African kwenye michuano yake ya klabu bingwa kwa dakika chache, unaiona wapi?
Yeah. Ndugu zetu wana hatari, sababu wamepoteza mechi mbili, wamepoteza hapa nyumbani na wamepoteza ugenini, na wamekwenda ugenini, si ndio hivyo? Kwa maana hiyo mimi nafasi yao siioni kama hao wenzetu watashinda hii mechi, sababu TP Mazembe ana pointi moja, Da Young African hana pointi moja. Ni bora Da Young African hana pointi moja angecheza nyumbani, lakini Da Young African hana pointi hata moja, TP Mazembe ana pointi moja, anakwenda kucheza Lubumbashi. Mechi ni ngumu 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 kupita kiasi. Dua na sala tuwaombee ndugu zetu wasije wakapoteza mechi ya tatu. Wakipoteza ndio Baba Jeni bye bye.
Hii ni sauti ya Mlete Mzungu kutoka makao makuu ya Simba Sport Club kwenye viunga vya Kariakoo. Tunashukuru na asante ndugu yangu.
Haya, asante.